Binadamu wabaya walimtesa Choki, naye Choki kwenda kuliwa na mende. Ah, nakwenda mama, nakwenda jamani, wa nyumbani tuone wana wapepeta.
Na unavyopenda kuimba.
Zamani hiyo zamani ujue viwanja vya starehe vilikuwa vinahesabika.
Kumbe.
Yani kama unataka kuenjoy Leaders.
Ah, wapi sasa pale?
Hiyo unataka kuenjoy.
Mbona mimi naona uwanja tu.
Lakini Leaders pale Leaders Club.
Sehemu gani pale? Uwanjani.
Pale palikuwa panapigwa bendi pale. Pale palikuwa matenti pale panapigwa bendi kweli kweli Leaders Club.
Ah.
Lakini ukitaka kuruka majoka Maisha Club, hiyo klabu ya Mbowe hiyo.
Ah.
Hiyo ilikuwa kaunta juu na kaunta chini.
Ah. Ah.
Sasa wale vibopa wale walikuwa wakaa juu. Sasa mimi zamani sikuwa naimba.
Kumbe.
Mimi zamani naimba, mimi nimewaandikia watu wengi. Mimi kama ushakusikia nakupenda mpenzi siyependa chapa, nakupenda mpenzi siyependa da.
Mm.
Tikisa. Dudu Baya nimemwandikia mimi. Dudu Baya huyu ana nyimbo moja.
Mm.
Dudu Baya ana nyimbo moja tu ambayo ndio imeiti kuliko nyimbo zake zote. Hiyo Tetemesha, Ahla Baby, hiyo mimi.
Ah.
Mimi ndio niliandika albamu yote.
Basi mwandishi mzuri.
Mimi nimeandika albamu nzima ya Mr. Nice.
Ah.
Yote ya Mr. Nice, kama umesikia kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndio adui yako. Wewe tunasema naye tunakula naye, kumbe mwenzangu anaona gele. Lolololo. Zile oh lolololo. Sasa zile nilitafutwa. Sasa mimi niliimba nyimbo ilikuwa play. Sasa kila nikisikia, unajua mimi si ndio nyimbo yangu, ila kaimba Mr. Nice. Sasa nikasikiliza ndio mle. Sasa unajua hii sauti kaipitisha Mr. Nice. Ile ile oh lolololo zile mimi. Yaani mfano ile nyimbo umesikia?
Mm.
Oh lolololo. Ile nyimbo usishasikia?
Ah. Eh.
Oh lolololo. Usikii kama ile sauti ile ile. Mimi nimeandika nyimbo nyingi sana sana sana.
Basi we ni mkali, kwa ukaache tena kuandikia.
Niliacha mara ya kwanza, niliacha mimi niliacha badala, nilienda na Msondo Kilwa. Msondo Ngoma.
Mm.
Mimi hadi Msondo Ngoma nimewaandikia.
Mm.
Msondo Ngoma nimewaandikia mimi. Nilienda Kilwa, kuna nyimbo ilikuwa na kwanza kuna nyimbo moja niliandika, asubuhi na mapema mama, mama ja na nima. Sasa wakati wana perform mle kuna Ngurumo Kijicho yule Ngurumo wakati anaimba, shabiki ile nyimbo imemtachi na mimi ndo ni mwandishi.
Mm. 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 Mm.
Sasa shabiki aliganda akawa anamwangalia hivi, kamwangalia, kamwangalia, Ngurumo kastopisha bendi. Hebu wewe mzima zima zima zima, wewe mbona unaniangalia namna hiyo?
Ah.
Sasa yule Ngurumo akajua kaangaliwa kwa sababu ya chongo.
Mm.
Ngurumo kaleta vurugu pale.
Ah.
Mimi nikala hasara pale, nikakasirika, nikasema sitaki.
Ndo ukaacha kwa sababu hiyo?
Mimi nikaacha hiyo, nikaacha huku, nikafungua kituo changu.
Eh.
Mimi nilikuwa na kituo cha mazoezi kinaitwa THT.
Cha kwako. Ah.
THT?
Mm.
THT cha kwangu mimi, nilikuwa na vijana wangu wengi. Mimi ndio nilompa kazi mtu wa kwanza kabisa kumwamini Ruge Mutahaba marehemu.
Hii. Ah.
Umeona bwana?
Mbona nimesikia so?
Unajua sisi ni watu ambao tuko undercover. Hatupendi kusimama mbele. Sisi tunakaa nyuma afu tunasema hiki kitu kina uone iona sasa THT.
Kiukweli si.
Nimejitoa. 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 Na mimi ndio niko hivyo. Mimi natengeneza watu wakikua, natengeneza watu wakikua. Niko hivyo tu. Yaani ndio niko hivyo hivyo. Mimi ndio nilofanya mpaka sasa hivi hapa wachezaji wa Tanzania wako nje wanacheza mpira.
Mm? Basi wewe mtu mkubwa.
No. Mimi nikisema kama naamua hivi na kuzungumzia, unaweza ukachukua Miss World.
Ah, kwa saizi siwezi.
Unaweza sasa mimi hapa mimi si mimi swala la kuamua. Yaani mimi maamuzi yangu.
Eh.
Mimi nikiamua tu Miss World unachukua. Mambo ya maamuzi.
Sasa bora kwanza nilivyokukuta hapa umetulia, maanake wewe kwa vigenge hodari.
Ndio. Sio vigenge, ngoja nikwambie. Unajua sisi mi labda nikwambie kazi yangu mimi hapa hivi ambayo sipendi kuambia watu ni usalama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna muda unaweza kunikuta kwenye kahawa, kuna muda unaweza kunikuta mashineni, kuna muda unaweza kunikuta kwenye maji, kote kuna chukua taarifa. Usalama wa taifa hili.
Mm.
Nione hivi hivi.
Lakini mimi nilojia hapa, kuna mtu nimekuona unaongozana naye.
Eh. Mimi naongozana na watu wengi.
Kuna mkaka hivi ana ndevu hivi. Mpole mpole hivi. Amevaa shati nyeusi, jana umekuja naye jioni ukasimama naye pale dukani.
Ah! Yule.
Nani yule?
Ah. Ah. Yule Edward.
Ah?
Edward yule. Yaani umeona vile ulivyosema? Ndio yuko hivyo hivyo.
Mpole.
Aje kaka mpole yule. Yule mpole, mstaarabu. Ana mambo ya kijinga kijinga na uwezi amini ni mtu ambaye umeona vile alivyo? Ana maduka yake ya simu, ana maduka yake ya nguo yule.
Kumbe.
Oh, yule anamiliki apartment karibuni tatu. Kwanza ndo kijana mdogo anamiliki gorofa. Katika vijana wadogo naowafahamu mimi, yule kijana mdogo anamiliki gorofa sio moja. Unajua hii nini? Nani msanii anaitwa nani? Yo! Redio yake ilipo unapajua? Ile jengo la kwake. Kapangisha pale.
Ah.
Ah, yule yuko vizuri yule.
Sasa mimi nilikuwa nataka namba yake. Namba yake.
Ah, yule sidhani kama tutaendana.
Ah, we nipe namba, mimi ndo nitajua.
Ah ah. Unajua yule kwanza mtu akubadilisha sana namba. Alafu akilewa mkorofi. Ai, si akilewa. Unajua maskini walivyo. Yaani akilewa mkorofi, maskini hawana zamana. Yaani maskini ni watu ambao muda mwingi wao wanahisi kama wanaonewa. Yule angekuwa na shughuli ya kufanya, unajua yule tapeli.
Mm?
Ah, yule ni tapeli. Yule ni tapeli. Ukimwona hivi smart kama muuza simu makumbusho, tapeli yule, hana kazi yoyote, yupo tu kama mwizi.
Mm.
Ila ukimwangalia hivi kwa jicho la kawaida, unaweza kumuona smart, mpole, labda ana maisha yoyote. Yupo. Kwanza yule jina lake lingine wanamuhitaji watu. Yaya.
Mm.
Hamna mtu anajua anaishi wapi. Hakuna.
Ila pia sio tatizo, wewe nipe namba yake, mimi nataka niongee naye mwenyewe.
Ah, anataka kung'ang'ania kitu.
Sio shida, yani hivyo vitu vyote vinaambia kwangu sio shida. Mimi shida yake kwanza ni mzungumze naye, nisikie hata sauti yake kwanza.
Ah, yule ashaye kutoroka jela yule.
Ah?
Na hatujui hata kwa kesi gani. Yule katoka jela kabisa, kavaa nguo za karoti katoroka jela.
Ah.
Ah, yule jamaa na matukio yule. Yule ana matukio. Alafu yule kwanza ni bingwa wa kutelekeza watu. Kuna sehemu si wapi huko aliko. Kaacha watoto wawili, wapi sijui yuko. Yaani taarifa zake ili uzipate vizuri yule, kuna sehemu ukienda ndo unazipata taarifa zake vizuri. Ila ni mtu ambaye hata hafai katika jamii kwa kweli. Hafai.
Basi mpigie kwenye simu yako mimi niongee naye.
Ah, yaani mimi sidhani hata kama namba yake ninayo kwa kweli. Yaani sidhani kabisa kama nina namba yake.
Sasa mtu rafiki yako unakujaga naye mara kwa mara usio na namba yake kweli?
Basi unafikiri mimi rafiki yangu, mimi yule ni mtu ambaye tunaongozana tu, kuna muda tunakaa tunazungumza, kuna muda tunapiga stori tu za kawaida.
Ah, Nanga.
Sina ushikaji naye wowote. Sina ushikaji naye wowote. Yaani yule mimi mara nyingi ananikuta barabarani. Mimi mwenyewe sijui anaishi wapi. Wala sidhani kama namba yake ninayo.
Mbona umemzungumzia vitu vyote sio ana nini ana nini? Mimi sijataka kujua yeye ana nini.
Basi mimi nikajua, umesikia, mimi sikujua kama yeye yule, sikujua hata kidogo.
Ah.
Ai say, yule jamaa anatafutwa, yule anatafutwa. Yaani kama ndio unamzungumzia Edward, anatafutwa sana kila sehemu.
Acha kuongea sana basi. Naomba niongee naye kupitia simu yako wewe.
Mimi namba yake sina, namba yake sina kweli.
Haiwezekani wewe unaninyima.
Haya, mtu unamwambia hata unamuonyesha kabisa upendo wa dhati, heli ilipo iko wapi, mtu anashindwa kuchagua, anataka moto.
Basi nakupa shilingi 10,000 nipe niongee naye.
Yaani mimi hata ungesema unatoa shilingi ngapi, namba yake sina, na yule sio mtu wa kukaa naye karibu, sio mtu mzuri.
Sasa mimi si ndo nataka kuongea naye, kwani wewe?
Kuna watu sio wa kuzungumza nao. Yaani kuna watu sio wa kuzungumza nao, hilo nakuelekeza hilo.
Basi wewe.
Mtu unaweza kujikuta unaenda jela bure kutokana kutaka kuzungumza na mtu kitu ambaye hata kuzungumziki.
Sawa. Sawa, wewe ninyime. Mimi naondoka lakini kwa kinyongo, najua tu wewe umeninyima.
Unamuelekeza kitu cha maana na kana kwa mbishi. Unaona kama unashindwa kuchukua vitu vya msingi. Ah, uzungumze na mimi, tuone tunazungumza kitu gani. Unaona kama unasema unamtaja mtu kisa nini, mtu mafanikio au ndevu. Ndevu si zinafugika tu hizi, nikiamua mimi nafuga na mwizi yule.